Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mwaka jana nilialikwa wilaya ya Kinondoni msikiti mmoja siku ya Ijumaa kama leo, mpaka naingia pale msikitini saa 6:30 nimewakuta watu 13, wawili ni watoto wa shule jirani, kuna mibaba, kuna mijimama iliyobaligh haijaingia msikitini. Nikamuuliza imamu, hao watu wako wapi? Akaambia, shekhe, watu wangu hapa wana kawaida wakisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar ndio wanakuja. Nikaambia tusubiri mpaka saa 7 kasorobo napanda msikitini, kuna watu 20 wanaingia kwenda kutawadha, wananchungulia namna hii. Hawa ndio Waislamu. Na nimefika hapa, mwenyeji wangu Sheikh Juma anaambia tusubiri kidogo, akusanyike kusanyike, mpaka wanaambiwa sogeeni. Watu walikuwa wakuchagua chagua kama mihogo hapa. Waislamu wenzangu, mbona mpira mnapenda sana? Tarehe 23 mwezi wa 10, siku ya Jumapili, ilikuwepo mechi ya Simba na Yanga. Magharibi nimeswali Manyema pale. Raka ya kwanza imamu katusalisha, raka ya pili tumekaa tahiyatu, akapanda juu akatuleta raka ya tatu, akakata tahiyatu ya mwisho. Alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, unatakiwa kushatoa salamu useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, kisha unasema Allahumma anta salam. Kama hujui basi sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, 99, kisha unakamilisha kwa 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waislamu wenzangu, msikiti wa Bashir Taqwa Mwananyamala hapa, imamu baada ya kutoa salamu, limenyanyuka kundi la Waislamu, sio Mayahudi, Waislamu, sio wasioswali, wanaoswali wamenyanyuka mwanangu, kama wamepigwa misumari. Step la huko nyuma kwenye makalio. Na swali baadia, baada ya baadia natoka msikitini namkuta mtu yupo nje amekunja uso kama kapigwa kifuu cha nazi, ameweka kiswaswadu hapa, mpira unatangazwa. Sallam, Waislamu we, mbona mmekuwa mazwazwa? Kwa sababu ya Yanga, kwa sababu ya Simba, kwa sababu ya Yanga, Yanga Simba, kwani hao ni nani? La haula wala quwwata illa billah. Unamwacha Allah, unamwacha Allah, unamwacha Allah, unakimbilia mpira. Unamwacha Rasulullah, unamwacha Rasulullah, unakimbilia mpira. Alafu linakuja ili jitu je, Uncle J jahil linachonga. Haya ndiyo matokeo. Waislamu huwa nawaambia mnageuzwa mafala. Sasa fala jumlisha zuzu unapata zuzu fala ya square. Kwa mmegeuzwa mazuzu. Jitambueni, mna la ilaha illa Allah. Wewe jitambue, uwe unajua Allah ni nani, Rasulullah. Ukiitwa gaidi mwambie poa mwanangu. Ukiitwa siasa kali mwambie kauka. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, madhambi, Quran, Quran. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum, mbora wenu katika eneo, man, ni yule ambaye taallama alquran, ameisoma Quran, wa allamahu, kisha na yeye akawa anaisomesha. Angalieni madrasa za kusomeshea Quran kama sehemu za kukaangia dagaa store. Nimepita kwenye madrasa moja maeneo ya Magomeni siku moja, kiza na ni joto, majira ya saa 10. Nikamwita mwalimu, mwalimu, hii madrasa inaitwa? Akamwambia inaitwa madrasa fulani. Mbona mpo kwenye kiza na kuna joto? Watoto wanasoma, kiza hiki ni hatari kwa macho. Akaambia mwalimu, akaambia ndugu yangu, bwana hatuna umeme.
Lakini nyumba hii ina umeme na ni ya Muislamu, hatuna umeme kwa sababu wao wanatakiwa achangie. Hivi unaweza ukamwomba marehemu atoe mchango wa harusi? Mwalimu wa Qur'an taaban, Imam taaban, maamuma huyu taaban, inakuwaje? Waislamu ndugu zangu katika imani, Qur'an haina thamani. Muda umekwenda, lakini na nyie mmechelewa na mnawaogopa mabosi wenu. Waambieni mabosi waje kwangu. Hao sio mabosi, ni maboksi ya biskuti. Nakwambia nyinyi Watanzania Waislamu, from now chukua hii, bosi wako yoyote, hata serikalini, vyovyote vile atakavyokuwa, akikukataza kusali usipate tabu, mpige rakaa mbili, mwambie ya Rabbi, huyu hataki nikuabudie wewe, alafu uangalie Allah atakavyomfanya. Ndugu zangu katika imani, Qur'an haina thamani. Hawa walimu wanakwendaje? Mwalimu hana usafiri. Mwalimu wa Qur'ani akionekana na boda boda, au mwalimu akionekana ana gari IST ama Harrier, nyinyi watu wa misikiti mnawekea vikao, mna roho mbaya. Naomba niwaambie viongozi wa misikiti, msiniite tena, mna roho mbaya. Sheikh akila winga, for example, mimi nikiondoka hapa nikala winga mwanangu mpaka nikaingia hapa kwa Mkunduge darajani hapa kwa Mkunduge, nikala winga Tandale maji machafu, nikaingia Popobawa mpaka nikaenda nyumbani pale. Akinikuta mtu njiani asema Sheikh Rusaganya yule bwana, watu wema wanatembea kama maswahaba. My friend, hakuna uswahaba wa kutembea kwa mguu. Acheni Waislamu, mna roho mbaya. Wapendeni maimamu wenu, wapendeni maimamu wenu. Sihitaji kuwa imamu, mshahara milioni 3, nipe nyumba, nipe gari. Allah nakuomba dua hii isipokelewe. Sitaki kuwa imamu wala vyovyote, nitabakia kuwa day work, na sihitaji kuwa na chawa. Ninao kiraman katibin. Nitafanya kazi ya Mungu, nitaondoka. Usiponiita siji, nitaswali kama mshikaji wa kawaida tu basi. Waislamu wenzangu, Qur'ani haina thamani, na kuombeni nikwambieni leo. Mtoto mmoja amerudishwa madrasa, hajachangia mchango wa wiki shilingi 300. Mzazi sio Yahudi, mzazi anasema maustazi wana roho mbaya sana, 500 tukamrudisha mtoto. Shule hizi watoto wanalipa mpaka milioni 1, na mtoto akirudishwa nyumbani unakwenda kuomba radhi kwa headmaster na unaandika ahadi. Kuanzia nyinyi nyote hapo mpaka mimi, nani alishakwenda kumuomba radhi mwalimu wa Qur'an? Hakuna. Tuangalie mahesabu yetu. Nani alishakwenda kumuomba radhi? Hakuna. Wakulaumiwa ni nani? Ni sisi wenyewe, sisi wenyewe. Kwa hiyo kulaumu kwamba walimu wa dini, haya ndio matokeo ya maimamu, viongozi wa dini, taasisi za Kiislamu, sijui hawafuatilii watoto kuswali. Mr. J wewe, Mr. Uncle J wewe, Uncle Jahili wewe, kwanza nyumbani kwako wenyewe wanaswali, Uncle Jahili wewe. Naomba Allah awe shahidi wa haya, kwa sababu huyu Uncle J, kuna methali moja ya Kiswahili inasema hivi: kumdhania vibaya mtu, kumdhania mtu vibaya ni vibaya. Chukua hiyo, kumdhania mtu vibaya ni vibaya, lakini na wewe kusababisha watu kukudhania vibaya ni vibaya. Kwa nini umewesema Waislamu tu? Na kwa nini umewesema Waislamu tu? Na kwa nini umewesema maimamu, walimu wa Qur'ani, viongozi wa dini, taasisi, wamekukosea nini wewe Uncle Jahil? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali Wa an jamii sahabati rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bismillah ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yarfa'u su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah la haula wala quwwata illa billah. Allah, tunakuomba kheri katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakuomba amani katika nchi yetu ya Tanzania. Allah, tuondolee ugumu wa maisha katika nchi ya Tanzania. Allah, tuondolee ukame katika maisha ya Tanzania. Allah, kuna wagonjwa wapo mahospitali jirani ya msikiti hapa wanaumwa, ya Rabbi wape afya njema, na Allah uwape taufiki wa madaktari wanaowauguza hawa, ya Rabbi wape taufiki waweze kuwaponyesha kwa uwezo wako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, tunaomba amani katika nchi yetu ya Tanzania. Allah, tunaomba amani katika nchi yetu ya Tanzania. Ya Rabbi, yoyote ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao kwa ajili ya maslahi yake ya kisiasa, Allah, huyo kiongozi wa siasa ya Rabbi mjalie afe, mjalie afe.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.